Hujalipa na nyili ya chako.
Sisi maekipi yote mbili na baki itatupiga
Nani atawapiga?
yote. MC Alger atatupiga abebe pointi.
Eh. Okay.
Pengine ndio mshakata tamaa.
Hii Ibenge atatupiga abebe pointi.
Mshakata tamaa.
Tunakata tamaa pasi hapa, tunaenda kwa ni mwisho. Kama tuliwina hii machi ya leo, tulipasha kuenesha 5.
Pengine mechi ya leo mlikuwa mnaitaka sana. Kitu gani ambacho kimewapelekea
Tunaambia wachezaji wetu msiingie mule ndani ya nini, wanaita nini mule chini ya chumba ya chini, vestiaire.
dressing room?
Wasiingie mule, ile bitu walitia mugari hivi Mazembe ashikupande gari yao watabitia pale. Sasa wacheza wa nani wale wanachunga tu hawasikie. Kama unaangalia nani ya pili wanacheza kama wanaisha wanakunywa pombe.
Kwa namna hiyo Yanga amefanya vipi?
Sasa tulikuwa kuona kuanzia basi waleta airport. Sasa hapa MC Alger tutamwachia pointi 3, atabeba ataenesha 8.
Pengine mlipata goli mapema sana.
Kisha tena nani Ibenge akakuja, tunamwachia wale wawili watapita. Tutawachia. Tunawachia tu basi.
Kwa shughuli imeshaisha.
Tunakata tamaa kwa nini? Kwani kwa nini walituwekea vitu pale ndani?
Vitu gani hivyo?
Na mechi mbili lakini bado. Mechi mbili bado.
Hapana, ile machi mbili hata tunawina tunakuwa na ngapi? Tunakuwa na 7.
Vitu gani ambavyo aliwekea?
Sasa 7 nani atapita? 7 nani atapita?
Vitu gani ambavyo aliwekea?
Nini?
Vitu gani ambavyo aliwekea?
Vitu wanaweka vile waliweka mubesi ile. Ndio wanatia tena muvestiaire mwe, tuliambia wasiingie mule. Kama unaangalia nani ya pili hii. Wazee walikuwa kama wana nani? Wanakunywa pombe. Haina Mazembe hii.
Pengine nyinyi ndio mtu wa kwanza kupata goli. Kitu gani ambacho kimewafelisha?
Ile kupata goli ya kwanza tunasema tulikuwa ni time ya kwanza. Shinamaliza moja kwa moja. Time ya pili mule chini ilikuwa vitu waliweka wanapumua wazee wanakuwa kama wanakunywa pombe. Unasikia mzee wangu?
Kama kweli ya msingi.
Pole sana.
Time club yote itatupiga. Kwa hiyo Yanga tabaki tu.
Sasa samahani kidogo, lakini huoni kwamba uwekezaji ndio umesababisha matokeo haya mnapata?
Naam. Hapana, ni kufuatana na vitu waliweka mule kama vitu ya kulewesha wachezaji wa Mazembe.
Eh. Wameingia saa ngapi wachezaji? Mbona mwanzoni wamecheza vizuri?
Hapana, mkipindi ya pili ile sawa wanaenda wanarudi pale, tulisema wasiingie pale.
Lakini sasa hivi hamsajili nyinyi.
Nini?
Sasa hizi ya Mazembe imezoea kusajili. Huoni kama inaweza ndio changamoto hiyo?
Ile ya kuya mambo mzee wangu, tunakwambia ile inafanya wachezaji wanakuya kama wanakunywa pombe, waliwaekea bitu pale ndani.
Eh. Mwanzoni hakuingia katika hicho chumba mwanzoni.
Munani ya pili, mkipindi ya pili unaona Mazembe anacheza
Kwa kipindi cha pili wachezaji wakaingia kwenye chumba hicho ambacho wamewekewa madawa. Naamini wamewekewa madawa.
hapa.
Eh.
Kwa nini?
Yaani umesema kwamba kipindi cha kwanza amecheza vizuri.
Unaona ulikuwa airport, walitia ndani ya bisi ya basi ile, Mazembe alikatala kuingia pale ndani ya basi.
Eh. Ah, sikuwepo. Eh.
Kisha tunawaambia sema hivi, mnakataa kupanda basi, wataingia tena nini chini ya nini wana ile chumba ya chini ya wachezaji wanaingia hapa pale, watatia tena.
Badilisha nguo, okay. Okay.
Ni mchezo ya Yanga.
Lakini pamoja na hayo, sawa.
Tulipata habari, tuna warafiki wa Simba, wa Azam, walitupa habari yote mchezo wa Yanga.
Eh. Sawa, pamoja na hayo kiongozi, timu yenu imekuwa haina matokeo mazuri sana, sio tu kwa sababu ya Yanga, lakini unaweza kuzungumziaje sasa hilo nalo?
Naam. Timu yetu muna wachezaji wapya na walumpika Mazembe marufuku kwa kuingisha wachezaji wa nini
Eh. Ndio. Usajili wengine.
wa sasa wa kutoka nchi ya kigeni. Sio ya kama tuna na nani na Mazembe na hela, Mazembe na vyote, Mazembe na wanja yake, ana ndege yake, ana magari, ana vitu mingi yake.
Lakini kuna kauli umeisema hapo. Yes, tunajua. Ndio.
Mazembe anachukua makombe nani 8 ya Afrika.
Okay.
Yanga ni mtoto kidogo ananyamba.
Sawa, lakini kuna kauli umezungumza hapo mwishoni kwamba mtawaachia Al Hilal
Tutawachia wale wandugu wakubwa wenzetu.
kwamba wawafunge tu ili Yanga itoke.
Watufunge tu.
Je, huoni kauli yako sio nzuri sana?
Watufunge tu.
Okay, asante sana.
Wao wanatuwekea sumu hapa, sisi tufanye nini?